Wapendwa taifa la Mungu, karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tarehe 23 ya mwezi wa 5, juma la 5 la Pasaka, Alhamisi. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 11. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, neno la Mungu ambalo tumelisikia, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tuzishike amri za Mungu na hivyo tuweze kupendana pia. Yesu anatufundisha hayo akihusianisha upendo wa Baba kwake na upendo wake kwetu sisi. Yesu anaonesha upendo wake huu si kama mfano tu wa kuigwa, bali pia kama maisha yanayopaswa kuendelezwa nasi wafuasi wake katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa taifa la Mungu, Kristo aliyefufuka kutoka wafu anaendelea daima kuishi na kutenda kazi ndani yetu. Anatupenda, anatuponya, anatufariji, anawasaidia maskini, anawafuta machozi wajane na yatima. Huu ni upendo wake kwetu sisi. Ndugu zangu, upendo huu wa Kristo unatupa sisi wafuasi wake wajibu wa kufanya. Kwanza, ni wajibu wa kumpenda Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu amempenda Mungu kama anavyotuonesha kwenye somo tulilolisikia la Injili. Hivyo amezishika na kuziishi amri za Mwenyezi Mungu, na Mungu naye akampenda. Kumpenda Mungu ndiyo kuzishika na kuziishi amri zake. Kristo anatualika kwa mfano wake huo anaotuonyesha wa kuzishika na kumpenda Mungu, kwamba daima tutafakari uhusiano wa maisha yetu na amri zake. Wapendwa, kwa udhaifu wetu wa kibinadamu, wakati mwingine tunateleza katika upendo huu wa Kristo. Lakini kwa kuwa Kristo anatupenda na ni mwenye huruma, pale tunapotambua kuwa tumelegea katika kuzishika na kuziishi amri hizo za Kristo na kuwa wakosefu mbele ya Kristo, tujongee kiti cha huruma yake ili kuziungama dhambi zetu. Wapendwa taifa la Mungu, kwa njia hii ya kuziungama dhambi zetu na kwa njia ya imani aliyotujalia yeye, tutabaki daima waaminifu kwake na kwa furaha kubwa tutamtukuza, na hivyo tutakaa katika pendo lake. Wajibu wa pili ambao upendo huu wa Kristo unatupa ni kuwapenda jirani zetu. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu tusiyemuona kwa macho yetu ya kibinadamu kama hatumpendi jirani ya yule tuliye naye. Kristo ametupenda sisi, anatufariji katika changamoto zetu za kimwili na za kiroho, anatujalia mahitaji yetu miongoni mwa mema mengine mengi anayotujalia. Kwa kupokea mema hayo, ndugu zangu, hatupaswi kubaki baridi.
Tuoneshe upendo wetu kwa Kristo mfufuka kwa kuwapenda kwanza wale tulionao kila siku. Kumpenda jirani ndiko kule kutomfanyia ambacho wewe upendi kufanyiwa au kutendewa. Binadamu tunapenda daima kutendewa yaliyo mema na mazuri katika maana halisi. Tufanye vivyo hivyo kwa wenzetu. Wapendwa ndugu zangu, wajane na yatima tunao, tuwafuteni machozi. Maskini tunao, tuwapeni mahitaji yao ambayo mengine huenda tuliyapata kwa kuiba au kuchukua haki iliyokuwa yao. Tunao jirani zetu wanaohitaji uwepo wetu. Tumpeleke Kristo mfufuka kwao hawa wote. Kumbe tuwafanyie hayo mema. Ndugu zangu, hii itaturahisishia kuupata ule upendo wa Kristo. Na tukumbuke kuwa Kristo ametuweka wazi sana kwamba hukumu yetu siku ya mwisho itategemea sana namna tulivyohusiana na jirani zetu katika kuwatendea yale yaliyo mema na mazuri ambayo tungependa nasi tutendewe na wengine. Rejea kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 25 aya 31 mpaka 46. Ndugu zangu, kwa kutimiza wajibu hizi, yaani kumpenda Mungu na jirani, tutakuwa tumezishika amri za Kristo na kukaa katika pendo la Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tujiulize kidogo. Je, tunaweza kumpenda ndugu jirani pasipo na kujithamini, pasipo kuupenda mwili wangu na afya yangu? Kwa Mkristo anayetambua kuwa mwili wake ni makao matakatifu, yaani hekalu la Roho Mtakatifu, jibu ni hapana. Kumbe wapendwa, tutumie hekalu hili la Roho Mtakatifu kadri ya mpango wa Mwenyezi Mungu, tukiupenda na kuutunza. Na kama unaupenda mwili wako, huwezi kuufanyisha uchafu wa aina yoyote unaokinzana na lengo la Muumba. Ndugu zangu, tukifanikiwa sisi kwanza binafsi kupenda miili yetu na kuitunza tukitambua ni hekalu la Roho Mtakatifu, tutakuwa wepesi wa kukemea uchafu wowote unaovuruga mpango huu wa Mwenyezi Mungu. Mfano, kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, miongoni mwa mambo mengine machafu yanayofanana na hayo. Na tukumbuke kuwa kwa kukemea hayo ndiyo tunaonyesha upendo wetu kwa jirani zetu na kwa Kristo katika kuzishika amri zake na kuishi kadri ya mpango na mapenzi yake. Wapendwa taifa la Mungu, kwa maisha na matendo yetu ya upendo kwetu binafsi, kwa wengine na kwa Mungu, watu wauone sura ya upendo wa Bwana wetu Kristo aliyefufuka kutoka wafu, waone uwepo wake katikati yetu sisi, na tumsogeze karibu nasi kwanza, nasi tuusambaze mwanga wake ule tulioupokea usiku ule mkuu na upendo wake kwa jirani zetu. Wapendwa sana taifa la Mungu, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kukaa katika pendo la Kristo kwa kuzishika amri zake na kwa kuwapenda ndugu zetu, ili furaha ya Kristo iwe ndani yetu na furaha yetu ya kumuona Kristo mfufuka itimizwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa nami Frate Suleiman Ngukasango wa Jimbo Katoliki la Geita, mwaka wa pili wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.